Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na ikiwa ni mwaka mmoja sasa tangu gazeti la New York Times lilipochapisha ripoti ya wanawake kudai kunyanyaswa kingono na gwiji wa Hollywood Harvey Weinstein, wanawake hawa walitumia mtandao wa Twitter wakitumia neno Me Too, wakieleza jinsi walivyonyanyaswa kingono na wengine kubakwa. Hebu tuungane na Patrick Nduwimana kwa taarifa jinsi vuguvugu hili lilivyoleta manufaa ya aina gani.
Utafiti ulioendeshwa na shirika liitwalo CARE unasema mwanamume mmoja na kati ya wanne katika mataifa manane wanaamini kwamba waliombwa kutenda ngono na wafanyakazi wao.
And it ranged up as high as 62% in Egypt.
Misri ilikuwa juu ikiwa katika kiwango cha asilimia 62. Hata Marekani, japokuwa idadi ni ndogo, mwanamume mmoja kati ya wanane anakiri kisa hicho kilitokea. Hii inaonyesha kwamba jambo hilo ni changamoto ya dunia.
Hakika kampeni hii ya Me Too imeleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa ushirika, anasema Davia Temin ambaye ni mtaalamu katika masuala ya tabia na utamaduni. Anasema wawekezaji wanasita kuweka pesa kwenye biashara hadi wahakikishe dosari hizi za manyanyaso ya ngono zimerekebishwa.
I actually think corporate boards are becoming more and more responsible.
Kwa kweli nadhani bodi za ushirika zimeanza kuwa na uwajibikaji zaidi. Moja ya sababu ni kwamba wakuu wa bodi wameingiza wanawake zaidi. Pia wakuu hao wanaelewa hatari ya kupoteza heshima. Kwa upande mwingine ni kwamba unakuwa na wanachama wapya wa bodi, bodi zenye mchanganyiko wa watu, na mchanganyiko kwa kawaida unakuja na mamlaka ya kuhakikisha kuwa tunajaribu kufanya jambo zuri.
Tangu Disemba 2015, Temin amekuwa akifuatilia watu wenye umaarufu wanaoshutumiwa kwa manyanyaso ya ngono au mambo mengine mabaya zaidi. Hadi sasa anayo orodha ya majina 723. Kampeni hiyo ya Me Too pia imeleta mabadiliko makubwa ya kisiasa. Idadi kubwa ya wanawake wamejiorodhesha kuwania kwenye bunge, ugavana na mabunge ya majimbo kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula mwezi Novemba.
Asante sana Patrick Nduwimana. Na miji ya Marekani imeshuhudia ongezeko kubwa la baskeli ndogo maarufu kama skuta ambazo zinatumia chaji ya betri kuweza kuzunguka sehemu moja hadi nyingine. Baskeli hizi zinatumiwa na watu mbalimbali. Tuungane basi na mwenzangu Harrison Kamau ambaye amefuatilia baskeli hizi zikiwa zimepelekea kupatikana aina mpya ya ajira. Ni yapi yanafanyika? Tusikilize zaidi.
Baiskeli ndogo zinazotumia nguvu za umeme zimeenea katika miji ya Marekani kama njia ya usafiri wa haraka kukwepa msongamano wa magari. Watu wanaokodisha baiskeli hizo maarufu kama skuta huelekea kazini, shuleni au kwa raha zao tu. Mara wanapomaliza shughuli zao, wanaacha baiskeli hizo mahali walipowasili. Sasa kazi kubwa ni kuzitafuta ili zipate kuongezwa chaji na kisha kupelekwa maeneo maalum tayari kutumika siku ya pili. Shughuli hiyo imezua aina mpya ya ajira, anasema Shivali Sharma, mmoja kati ya wanaokusanya skuta hizo na kufanya kazi ya kutia chaji, wakijulikana kama juisa.
I'm a stay-at-home mom, and my boys aren't used to me being and so when they go off to bed, I can leave and go get my scooters, come back, charge them throughout the night.
Mimi ni mama wa nyumbani. Watoto wangu hawajazoea kuniona nikitoka nje. Hivyo basi wanapenda kulala. Naweza kuondoka na kwenda kukusanya skuter na kisha kuzipa chaji usiku mzima.
In the morning, get up, charge, have them deployed, and then be back before
Asubuhi na mapema nazipeleka maeneo maalum hata kabla hawajaamka.
Kazi ya kukusanya skuta hizo inarahisishwa na app ya simu inaonyesha zilipoachwa na wateja. Kila usiku mama asiye na mume anaacha watoto wake mikononi mwa wazazi wake na kisha kukusanya skuta za kampuni ya Lime zinazotapakaa kote mjini. Anatumia teknolojia ya GPS inatoa miale kuelekea zilipo. Anajipatia $6 kwa kila skuta anayotia chaji au hata zaidi kulingana na alipoipata. Sharma ambaye ni sajenti wa jeshi la Marine aliye katika likizo ya matibabu anaweza kubeba skuta 29 kwenye gari lake. Kazi hiyo siyo rahisi. Kila skuta ina uzito wa kilo 15 na pia kuna ushindani kutoka wenzake.
There's been many instances where I've been standing right next to a scooter just waiting for my app to kick in.
Kuna wakati nasimama karibu na skuter iliyoachwa nikingoja simu yangu kuitambua, lakini mara moja mtu anakuja kutoka nyuma na kuichukua kana kwamba hanioni kamwe.
Wamiliki wa makampuni ya skuta hizo wanasema kuwa wanaozikusanya wanatatua shida mbili: kukusanya na kutumia umeme wao kutia chaji, pamoja na kuzirudisha katika mitaa inayostahili tayari kwa matumizi. Ushindani kati ya watu wanaokusanya skuta hizo ni jambo ambalo makampuni hayakutarajia na limekuwa changamoto. Hata hivyo, wamepata njia ya kuongeza dola kila usiku ukiongezeka na kusababisha ushindani kuwa mkubwa hata zaidi.
Na wanaopenda kufanya kazi hiyo wanajitokeza kwa wingi.
Asante sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.